Ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana sisi tu hekalu. Amen. Yaani maandiko yanatupa fafanuzi ya mambo mengi ambayo Mungu anatutazama. Anasema sisi ni watoto wa Mungu, wa kike na wa kiume. Kwa Mungu hakuna mjukuu. Huwa nawaambia watoto wangu, Mungu hana mjukuu, si ndio? Mungu hana mjukuu. Usizanie kwamba kwa sababu baba ni mchungaji ameokoka, basi mimi ni mtoto wa mchungaji, basi maisha yangu naishi hivi, mimi naenda mbinguni na mimi nimeokoka. Wokovu ni mtu binafsi. Haijalishi kama wewe ni mtoto umezaliwa katika familia ya watu ambao wameokoka, ukasema na mimi nimeokoka kwa sababu nimezaliwa na baba na mama ambao wameokoka na mimi nimeokoka. Hakuna jambo hilo. Mungu anataka wokovu kwa kila mmoja. Mungu hana wajukuu, Mungu ana watoto. Haleluya. Na Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu tunapomwamini Yesu, tunapompokea Yesu, tunakuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunaye sababu na ujasiri wa kumwambia Mungu wewe ni baba na kuishi kama baba. Wakati mwingine tunakuwa mbali na Mungu kwa sababu mazingira yetu labda yalitokana na filosofi za maisha ambayo tumeyapitia. Lakini Mungu ni baba wakati wowote, mahali popote. Baba au mtoto ana ujasiri wa kumwingia baba yake wakati wowote. Mimi watoto wangu hawaniogopi, wanapokuwa na shida wanakuja, baba, nahitaji pesa, sina madaftari, nimepungukiwa madaftari mawili yameshajaa, nataka hela nikanunue madaftari. Baba, sina kitu fulani. Anakuja kwa ujasiri, wala hana wasiwasi, hana woga. Lakini mtu ambaye ni mgeni ataanza kujifikiria, si ndio? Ataanza kujifikiria, hivi nitamwambiaje huyu mzee, nitamwanzaje anzaje? Lakini mtoto ni tofauti. Na Biblia inasema sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama ni watoto wa Mungu, tunapoenda mbele za Mungu tunaendaendaje? Unaenda na ujasiri, naambia Mungu, mimi sina jambo hili na hili na hili. Au tunaenda tunalia. Wakati mwingine watu wa Mungu tunapoenda mbele za Mungu tuna shida na mahitaji yetu, hatuyatoi mahitaji yetu mbele za Mungu kama baba. Tunafika pale tunaona kama tumeonewa, tunalia, tunalia, machozi yanatoka, tunalia, tunalia, tukiamka tunafuta machozi yetu. Alafu Mungu asema, sasa huyu hajaniambia hata shida yake, amekuja amelia tu. Hajasema shida yake. Sawa. Mungu anamtazama, mbona hujaniambia? Mungu anasema hivi, leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupata haki zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaenda mbele za Mungu ukiwa na hoja, kwa sababu ni baba. Fikiria wakati Musa wana wa Israeli walipoasi wakasema, sisi hatuwezi kuingia katika ule mji, tuko tayari kurudi Misri, tuko tayari kurudi katika utumwa, hatuwezi kuwatoa wale Wanefili waliokuwa kule, wana wa Anaki hatuwawezi, tunarudi, tunarudi. Wakamwambia Musa, hatuwezi, sisi tutakufa, hatutaweza kupigana na wale wana wa Anaki, majitu makubwa, hatuwezi, tunarudi Misri, tunarudi. Wakapanga kabisa warudi Misri. Musa alipoanza kusimama, jamani, au waziri wakamtishia kumpiga mawe. Mungu akasema, Musa, sasa fanya kitu kimoja, hebu kaa mbali, jitenge nao watu. Mimi nimewalinda jangwani, nimewatoa kwenye mkono wa Farao, kwa mkono wenye nguvu na miujiza, lakini leo wananidharau, wanaona kwamba siwezi kuwaingiza katika nchi ya Kanaani. Jitenge, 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 kaa mbali, alafu mimi nitakufanya wewe kuwa taifa. Hao wanawamaliza, pigo moja tunawamaliza. Lakini Musa akapomoka kifurifuri, akamwambia Bwana Mungu, yale ni sawa, lakini ukiwaua wao watu unajua kitakacho Kitakachoeleweka, watu watakachofahamu kwamba umeshindwa kuwaingiza katika nchi ya Kanaani, katika nchi ambayo uliwaahidia baba zao. Alafu mataifa yote watajua kwamba wewe ulishindwa. Yaani ikamchoma Mungu. Ni hoja zenye nguvu. Mungu aliposikia hoja ya Musa kwamba watu wataona kwamba wewe umeshindwa kuwaingiza watu hawa, ndio maana umewaua jangwani. Kwa hiyo Bwana, airisha mpango wako wa kuwaua watu hawa, wasamehe, wasamehe ili waingize katika mpango wako, katika malengo yako. Musa akarudi akamfanya Mungu hasira yake ipungue, akamfanya hasira yake Mungu agairi, akawasamehe, akasema lakini sawa, nimekusikia, nimewasamehe watu hao, lakini Bwana, mimi kama ulivyotembea jangwani miaka 40 na ulivyoipeleleza ile nchi siku 40, basi watakaa jangwani miaka 40, alafu kizazi chao ndio wataingia. Musa akasema sawa, ili mradi tufanyeje? Tuingie. Amen. Kwa hiyo kama baba, lazima tunapoenda mbele za Mungu tunaenda na hoja, tunaenda na hoja za kumwambia Bwana kwamba Bwana, nina jambo hili nataka unitendee. Mungu, nina jambo hili, wewe ni baba yangu, ninaomba unitendee. Usiwe na wasiwasi, usiwe na woga. Kuna mtu yeyote hapa ambaye anamwogopa baba yake? Kuna mtu yeyote ambaye anamwogopa baba yake? Anamwambia mimi siwezi kukaa karibu na baba, siwezi kuongea na baba. Wapo? Mbona naona kimya kabisa. Wapo watu wa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Hata rais mwenyewe Magufuli, watu wanaanguka masaluti na maaskari wamekaa huku mbele na nyuma, lakini akifika mtoto wake pale anambia baba, mimi leo bwana naona kichwa kinaniuma sana. Na maaskari wamekaa pale na mitutu yao, lakini yule mtoto haogopi. Ajua mimi ninaongea na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana ujasiri. Unajua siku moja wakati Magufuli alipoingia madarakani, rais wetu mheshimiwa alipoingia madarakani, siku ya kwanza kabisa ilikuwa siku ya sikukuu ya 9 Desemba, akasema sikukuu itaenda kufanya usafi. Akaamka akaenda kufanya usafi pale Ikulu, akachomoka. Alichomoka haikuwa mpango wake achomoke au hakuwa utaratibu uliowekwa na serikali. Yeye akasema, kwa nini nakaa kwenye mifuko hivi jamani? Watu feri pale wanafanya usafi na nini. Akachomoka getini. Walinzi wakaanza kumkimbiza. Anachomoka, anaokota matakataka, anaweka. Na mtoto yupo, anaokota, na mtoto wa rais yupo. Huku walinzi wamezunguka, wanalinda, lakini yupo hana wasiwasi, anajua hawa wanatulinda sisi kwa sababu niko mahali hapa, kwa sababu baba yupo mahali hapa. Haleluya. Anasema wewe ni mtoto wa Mungu, ulikuwa sio wa Mungu, ukanyang'anywa na shetani, ukawa katika makucha ya shetani. Lakini Yesu alipokuja, alipozaliwa duniani, ametutoa katika makucha ya shetani, akaturudisha kwa Mungu, akatufanya kuwa watu wa Mungu tena. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa hilo. Wewe umekuwa mtoto wa Mungu. Biblia inasema wa kike na wa kiume wote ni watoto wa nani? Asije mtu akafundisha akasema Mungu anapenda wanaume zaidi kuliko wanawake. Huo ni uongo. Usiamini. Haleluya. Haleluya. Na usiseme kwamba huduma fulani ndio wanafanya wanaume, lakini huduma hizi ndio. Hakuna jambo hilo. Sisi wote ni watoto mbele za Mungu. Haleluya. Ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume, Mungu anatuona kwamba ni watoto wake ambao ametutoa katika makucha ya shetani. Haleluya. Biblia inasema mtoke mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse. Haleluya. Angalizo, wewe ni mtoto wa Mungu, lakini anasema usiguse kitu kilicho kichafu. Usiguse kitu kilicho kichafu. Unajua hata mtoto Wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Baada ya baba yake kutangazwa tu kwamba sasa huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani wale watoto, familia nzima wote wakaanza kulindwa. Kwa hiyo utaratibu wa maisha ukabadilika. Hawawezi kuamua leo nataka niende Kariakoo, apande daladala aende Kariakoo. Hakuna kitu kama hicho. Sijui leo nataka nikacheze kwenye nyumba fulani, jambo hilo halipo. Sijui leo nataka nifanye kitu fulani, nichomoke hapa niende Kariakoo au nichomoke hapa niende Manzese. Hakuna jambo hilo, kwa sababu wamebadilikia utaratibu kwamba sasa wewe ni mtoto wa rais, wewe ni mtoto wa mheshimiwa. Lazima kutakuwa na utaratibu wa kila safari yako, hata shule unayokwenda kusoma lazima itakuwa na utaratibu maalumu, kwa sababu wewe umekuwa ni mtoto tofauti. Haleluya. Na Biblia inatupa maonyo hapa, anasema kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, sasa usiguse kitu kilicho kichafu. Watu wengi tuna maonyo, tunajijua kwamba ni watu wa Mungu, lakini bado tunatamani kugusa vitu vilivyo vichafu. Tunatamani kutembea katika maisha yale ambayo tuliyaishia. Tunatoka katika ulimwengu ambao tumeishi, nasema nani huku watu wanaishi vizuri sana. Tunaingia katika dhambi tena. Tunapoingia katika dhambi, Biblia inasema tunagusa kilicho kichafu, tunajinajisi, tunajichafua. Na maandiko yanasema tusiguse. Haleluya. Usiguse, usiguse. Kama una kiroho kile cha kutaka kugusa dhambi, sasa mwambie Mungu, niondolee tamaa, niondolee shauku, niwe mtoto wako kweli.